Ndio sehemu ambapo watu tunajenga umoja, tunajenga undugu na tunajenga kufahamiana. Kuna mzungumzaji mmoja wakati fulani aliongea kwamba kwa nini tunaaga tu hatukaribishi, lakini tuliokuwepo katika maeneo haya kwa muda kidogo tunafahamu hata haka ka utamaduni kakuaga, nafikiri katakuwa kana miezi 4. Kwa hiyo kwa hapa tulipo, mimi naweza kusema tumejitahidi sana, kwa sababu hatukuwa nao huo utamaduni. Watu walikuwa wanaingia, Batuli mwenyewe aliingia kimya kimya, na wengine wengi tu tumeingia kimya kimya, lakini kama tumefikia at least hatua ya kuweza kuagana angalau, basi tunaweza tukarekebisha, twende tunapoingia tunakaribishana na tunapoondoka tunaagana. Na mimi kwa imani yangu naamini kwamba kwa mfano sisi Wakatoliki huwa tunaamini kwamba chakula, yani watu wanapokaa pamoja wanakula, huwa ni ibada. Kuna sehemu fulani inasema kwamba kwenye Biblia inasema kwamba watoto wako wataizunguka meza yako. Ni wakati gani watoto wanaizunguka meza? Obviously ni wakati wa chakula. Na hata maeneo mengi tu ambayo watu huwa wanakusanyika, kitu muhimu huwa ni chakula. Yaani panapokuwa na chakula, basi watu wanajiona ni ndugu, wanakuwa ni marafiki. Na wakati fulani hata kama mtu ana nia mbaya na wewe, akitaka kukupenyeza chochote, anakupenyeza kwenye chakula. Sisi walimu huwa tunawakanya sana watoto wetu kwamba mjitahidi sana kukwepa chips mayai, kwa sababu kupitia chips mayai watoto wetu wengi wa shule za sekondari na msingi wanapata mimba. Sasa hapo unaweza ukaona namna gani, ukubali usikubali, ukweli ndio huo. Na hata baadhi yetu tumeoa au tumeolewa kwa kupitia chakula. Yaani umekaribishwa chakula, yani ulidanganywa pengine, alafu baadaye uongo ukawa ukweli. Kwa sababu kuna mwanafalsafa mmoja katili alikuwa anaitwa Adolf Hitler, alisema ufanye uongo kuwa mkubwa, ukishakuwa mkubwa uongee mara kwa mara ule uongo, ukishaongea kwa mara kwa mara kwa mara ule uongo unazoeleka, ukizoeleka ndio unakuwa ukweli wenyewe. Si ndio ukweli jamani? Ndio falsafa huwa iko hivyo. Sasa basi mimi nikianza kwa dada yangu mdogo wangu Batuli, nimekuwa naye, anakuja namuona. Mimi nimshukuru tu, nimefanya naye kazi kwa pamoja, tumehangaika wote. Wakati fulani mifumo ilikuwa inasumbua, tukawa tunaenda Shinyanga kwa shida mbalimbali ili tuweze tu kufanikisha mambo mbalimbali, lakini basi yale ambayo amejifunza hapa na imani huko anakokwenda atakwenda kuendeleza yale mazuri. Lakini kwa sisi sasa watumishi, unajua wakati fulani ukiwa unakaa Kishapu unaonekana kama mtu wa kushoto kidogo. Uzoefu katika mkoa huu, saikolojia ya mkoa wa Shinyanga, mtu akitoka kokote kule akipelekwa Kishapu huwa inakuwa kama ni adhabu. Ukweli uongo? Na mtu akitoka Kishapu akienda Kahama inaonekana ni pro. Lakini wakati fulani tunaweza tukafanya vitu ambavyo hata huko Kahama havipo au hata Shinyanga havipo. Kwa mfano, kuna nyakati fulani liliundwa grupu fulani, tukasema basi watu tunaoishi Kishapu tufanye tour Serengeti, tufanye tour sijui twende Ngorongoro au twende wapi na maeneo kama hayo. Vitu kama hivyo vinatujenga. Kwa hiyo hata kuwepo kwetu hapa pamoja kwa siku ya leo, tuangalie tunaweza tukaenda mbali zaidi, kwamba jamani, sasa wakati fulani mwisho wa mwaka tuwe tunakaa pamoja, tuwe tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, ndio vitu kama hivyo. Isionekane kwamba matukio kama haya, kama ambavyo nimeongea awali, yanaonekana kama labda ya watu fulani fulani tu. Tubadilike sasa. Kujenga umoja ni pamoja na kukaa pamoja. Tunapokuwa kwenye furaha kama hivi, tunapokuwa kwenye shida, tunakuwa pamoja. Baada ya kusema hayo, mimi niseme nashukuru sana.